Yo yo, inakuwaje Bongo, Dar es Salaam, Tanzania? Inakuwaje wanangu wote ambao tunawatch Syl Classic popote ulipo ndani ya nchi na nje ya Tanzania? Wanangu we, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho wazee. Hii inathibitisho na moja kati ya trending ambazo zinafanya poa katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia KondeGang, Konde Harmonize. E bwana, zilikuwa ni story nyingi sana katika mitandao ya kijamii. By the way, watu wameongea vitu vingi, mameneja wameweza kuulizwa maswali mawili matatu manne matano kuhusiana na Harmonize, lakini stories zimekuwa ni nyingi. Sallam SK one day akaweza kuthibitisha kwamba bwana Harmonize sasa hivi atakuwa moyo wake haupo tena WCB, lakini katika makaratasi yuko hapa hapa, kwa sababu isemekana kashaandika barua na nini kwa ajili ya kukaa meza na vitu kama hizo, ili kila kitu kiweze kwenda sawa na Harmonize awe na gang yake, yani kama tunavyojua KondeGang na vitu kama hivyo. So Diamond naye pia kaulizwa, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana. Harmonize naye kafanya exclusive nyingi kubwa na nyingine amefanya katika nje ya nchi, akiulizwa kuhusiana na hilo la yeye kutoka WCB, na imekuwa ni story tu. So sasa hivi kuanzia siku hii ya leo ya tarehe 6 mwezi huu wa 9 2019, imeonekana kama kuna kitu kipya zaidi ambacho kinakuja na haya majibu na maswali yote ambayo yanaulizwa na baadhi ya waandishi wa habari na vitu kama hivyo. So kuonekana ndo mwisho sasa na kuweza kuanzisha kitu kingine kipya zaidi. Harmonize kupitia Insta story yake leo kathibitisha vitu vitatu vifuatavyo ambavyo sisi kama Syl Classic tumeweza kuona na tukasema lo, hii tayari huyu mtu tayari anaanzisha maisha yake wazee. Na ameandika neno la kwanza, God is good. Yes. Neno la pili ambalo limefuata akaandika starting new life. Eh bwana, akamaliza na I can't wait. Eh bwana, unahisi katika hayo maneno matatu nini ambacho kinakuwa kinaashiriwa hapo? Na inaonekana kabisa sisi kama Syl Classic, eh bwana, Harmonize atakuwa kakaa meza na wadau na wameweza kuyamaliza na kila kitu kinakwenda poa zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo pia tuweze kutegemea vitu vikubwa kutoka kwa Harmonize na kitu kama hicho. Lakini mimi nina swali hapa, Harmonize ambapo atakuwa ameseparate, kwa namna moja ama nyingine kutakuwa kuna faida ama hasara. Yeah, inawezekana WCB pia akasaini mtu mwingine ambaye anaweza kufanya poa kama Harmonize. Lakini je, Harmonize anaposogea huko ataweza kupenetrate kufanya poa zaidi? Kwako wewe sasa unaweza ku drop comment yako ili tuweze kuona mtazamo wako ukoje kuhusiana na hili pia. Lakini upande wangu mimi haraka haraka naona kama kunaweza kuwa kuna Gang TV, Gang Radio na vitu kama hizo. Kunaweza kuwa kuna kigang fulani kingine ambacho kinaweza kikaipa chachu pia Tanzania ikaweza kufanya poa pia, tukaanza kushindanisha Diamond Platnumz na Harmonize, nani ni nani wazee? Bwana, iko hivyo. Hii ni Syl Classic, mimi naitwa Jamal J Waladha. Ukipita pale Instagram utaandika J Waladha peke yake utaweza kunipata, na pia Syl Classic neno ni hilo hilo tu, kila sehemu, kila mitandao tunapatikana hivyo wazee. So trending zote, ubuyu ambao uko safi smart kabisa unapatikana mitaa hii. Wanangu wote mmetisha kinoma noma. Drop comment yako tuweze kwenda poa. Mimi naitwa Jamal J Waladha. Bye bye.